Piga magoti tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umekuwa pamoja nasi tokea tunazaliwa mpaka leo. Sabato hii ya leo umeendelea kuwa pamoja nasi, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu imekupendeza kuruhusu nafasi ya pili ambayo tumeipata katika maisha yetu, jina lako litukuzwe. Tuhurumie Baba yetu, huenda sabato ya leo kwa namna fulani tukawa tumeivunja kwa mazungumzo mabaya, kwa kutafakari vibaya. Baba yetu, tunaomba ukatuhurumie. Somo hili tunaloenda kulijifunza likapate kibali machoni pako, likatuamshe katika nyakati hizi za hatari tunazoishi kabla hatujachelewa. Kawe pamoja nasi Baba yetu tokea mwanzo wa kipindi hiki hata mwisho, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amen. Basi Jumamosi iliyoisha tulijifunza, au Sabato iliyoisha, maana Jumamosi ni maneno tu ambayo yalikuja hivi karibuni. Sabato iliyoisha tuliweza kujifunza kidogo sana habari ya unabii, lakini leo nataka kwanza tugusie kidogo hali ya wenzetu, mateso au enzi za giza la kiroho. Nataka tuangalie hivyo vitu kwanza, enzi za giza la kiroho au mateso katika karne za kwanza. Ndilo somo ambalo tunaenda kuliangalia ili tuweze kupata kitu fulani, tuweze kupata mwamko fulani, ili tuweze kuamka, kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Tuliona kipindi kilichopita kwamba katika kitabu cha Ufunuo 12:17 tuliona kwamba Shetani alienda kupigana tu na wale ambao walikuwa wanashika amri za Mungu na kuwa na imani ya nani? Na tukaona kwamba kama situnzi amri za Mungu, kama sishiki kile Mungu anachonielekeza, siko vita na shetani. Yaani maana yake sina vita na shetani na adui, kwa sababu atakuwa tayari amenishinda. Sasa hata hali tuliyo nayo, wakati mwingi ninaweza nikawa nimeshindwa kwa sababu shetani ameshanishika. Kwa hiyo wakati mwingine naweza nikawa na usalama wapendwa, lakini kumbe ni usalama wa kukubaliana na shetani. Unaweza kuwa hujanielewa ninachokizungumzia. Nasema hivi, unaweza ukawa na amani kitambo ambayo wakati mwingine ndiyo ya kidunia hii, lakini kumbe hii amani tulionayo ni kwa sababu tumekubaliana na shetani anachokisema. Lakini tutaenda kuona sasa kwamba shetani lengo lake ni nini na amewafanya nini wenzetu waliosimamia kweli za namna hii, na sisi tunatakiwa tujiandae kwa namna gani. Tutaweza kuangalia, kuwa makini sana, maana huyu adui sio rafiki yetu hata kidogo. Kwa hiyo kama kuna adui wa kumchukia ni shetani, kuchukia dhambi, maana ndiyo mwanzilishi wa dhambi. Sasa hebu tuangalie kidogo katika kitabu kile, fungua maandiko matakatifu. Kitabu ni cha Ufunuo. Ufunuo sura ya pili. Hebu tuangalie kitabu cha Ufunuo. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya pili tutaenda kusoma hili fungu ambalo tunaona kwamba tuliwahi kuligusia kidogo. Katika Ufunuo 2 mstari wa 10 anasema hivi. Hapa ni katika kanisa la Smirna. Hii ni kipindi cha kanisa la Smirna, kipindi cha mateso. Mateso, hili kanisa lilipitia mateso fulani. Unaposoma katika habari za makanisa, ukianzia hapa tu sura ya pili inazungumzia makanisa 7 ambayo Yohana anaonyeshwa, tena Kristo mwenyewe akiwa anapita humo ndani yake.
Sasa hapa tunazungumzia tu kanisa la pili la Smirna ambalo kulikuwa na kipindi fulani cha mateso ambacho kilipitia. Kuna mmoja alituuliza hapa, ila leo simuoni. Alituuliza ile hebu tusome kwanza afu tuone alichokiuliza. Anasema Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa 10. Anasema usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku ngapi? Sasa hizi siku 10 ilikuwa ni kipindi cha mateso ambayo watu wa Mungu walipitia. Watu wa Mungu katika hiki kipindi walipitia mateso muda wa miaka 10. Yaani maana yake kulikuwa na mfalme mmoja, ukisoma katika ya historia, katika ule mwaka wa ulikuwa ni 203. Mwaka wa 203 unazungumzia baada ya kuja kwa Kristo. Maana Efeso ilikuwa mwaka wa ngapi? Wa 100, si ndio? Kuanzia 100 hapo. Sasa unaposoma kipindi cha Smirna ilikuwa ni kuanzia ngapi? Ngapi? 203 ilikuwa ni mwisho wa mateso. Ila hii miaka 10, yani ilikuwa ni mwisho wa hiki kipindi. Miaka 10 ilikuwa ni ile mateso ya huyu mfalme alikuwa anaitwa Diocletian. Alitoa kwa watu wa Mungu hapo mateso, wakapata miaka 10 kutokea 203 hadi 213. Sasa hicho kilikuwa kinazungumzia mateso. Hicho ni kipindi tu ambacho tunaangalia watu wa Mungu walifanya nini, waliweza kupitia hicho kipindi. Sasa sisi tunataka tuangalie kwamba kwa nini Yohana analia hii sauti. Wapendwa, tukumbuke kwamba Yohana alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, na Yohana ndiye alikuwa mwanafunzi mdogo kabisa kati ya wanafunzi wote, na ndiye alikuwa anapendwa sana na Yesu Kristo. Kwa hiyo Yohana, kutokana na kupendwa sana na kwa vile alikuwa mdogo, wanafunzi wenzie walikuwa hawampendi sana. Historia ya wanafunzi wapendwa walikuwa kama sisi. Wakati mwingine tunafikiri kwamba wao walikuwa ni kama malaika. Hapana, walikuwa kama sisi. Kwa hiyo ukiona kwamba kulikuwa na katabia fulani hawampendi sana Yohana kutokana na alivyokuwa mdogo. Lakini Yesu alikuwa anampenda sana Yohana. Na tunaona kwamba Yohana sasa baadaye amekaa muda mrefu, akashangaa utawala wa Kirumi unaanza kuwashambulia wanafunzi wa Yesu Kristo. Yohana Mbatizaji akakatwa kichwa, hilo tunalifahamu. Yohana alikuwa hai, huyu mdogo alikuwepo bado. Sasa baadaye Yohana naye akaanza kuingia kwenye changamoto. Mwisho wa siku tunaona kwamba Yohana anawekwa katika pipa la nini? Akaangwe kama maandazi. Lakini tunaona Mungu anamsaidia, anamtoa wapi? Mle. Yohana anapona katika ufalme huu wa Kirumi. Sasa tunaona kwamba baada ya hapo Yohana anachukuliwa, anapelekwa kisiwa gani? Cha Patmo. Kile kisiwa, wapendwa, unapoambiwa historia yake unaambiwa ilikuwa ni zaidi ya gereza. Yaani ni zaidi ya gereza. Maana walikuwa wanapelekwa watu walioshindikana, ndio wanapelekwa kisiwa cha nini? Anza tu kupiga picha, ni mtu wa Mungu, hajafanya kitu gani, lakini anapelekwa wapi? Kisiwa cha Patmo. Yaani unaanza kupiga taswira, nini hiki? Yohana akiwa huko Patmo anamlilia Yesu. Anamwambia Yesu kwamba ona sasa, mbona umenyamaza kimya? Wapendwa, Yohana alikuwa anateseka kule. Sasa Yohana anamlilia Yesu Kristo. Yesu Kristo anashuka mwenyewe kumpa tumaini Yohana. Maana anasoma katika kitabu, ukisoma Matendo, hebu tuangalie Matendo, Rumi, hii Rumi ya kipindi hicho ilifanya nini wanafunzi wa Yesu? Matendo 12:1. Matendo 12 mstari wa kwanza. Tunaangalia tu nini hiki huu utawala wafanya wanafunzi wa Yesu. Anasema Matendo 12:1, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Fungu la pili, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
Lakini akaona imewapendeza, akamshika na Petro akamtia wapi? Gerezani. Sasa Yohana anakumbuka haya yote kwamba akiwa nao huko wenzake wote wamekufa, lakini yeye amefanya nini? Amebaki huko tena anateswa, alafu Yesu amefanya nini? Amenyamaza. Yesu ndio anamfunulia Yohana kwamba usiogope mambo yatakayokupata. Huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani, lakini uwe mwaminifu hata nini? Nitakupa taji ya nini? Ya uzima. Tapenda ninukuu hapa, nina kitabu cha Pambano Kuu hapa. Wale wenye kitabu cha Kiingereza naomba tu utafungua sura ya kwanza kabisa, yaani sura ya pili, mateso katika karne za kwanza. Nataka nisome hapa nikupe picha fulani. Mateso katika karne za kwanza, kama una kitabu cha Kiingereza ni hapo hapo tuanzia mwanzo, aya ya kwanza. Anasema, wakati Yesu alipowafunulia wanafunzi wake maangamizo ya Yerusalemu na matukio ya kurudi mara ya pili, alitabiri pia uzoefu wa watu wake kuanzia wakati ambapo yeye atakuwa amechukuliwa kutoka kwao. Anasema hadi wakati wa kurudi kwake katika nguvu na utukufu kwa ajili ya kuokolewa kwao. Anaendelea kusema, kutoka katika mlima wa Mizeituni, Mwokozi aliona dhoruba na tufani zitakazolishambulia kanisa la mitume. Angalia, kutoka katika milima ya Mizeituni, Yesu mwenyewe anaona dhoruba ambayo italikabili kanisa la mitume. Lakini anasema na kupenya kwa ndani kabisa katika wakati ujao. Kwa hiyo haikuishia tu wakati wa mitume, anasema itapenya mpaka ndani wakati ujao. Endelea kusikiza hapa, anasema jicho lake liliona dhoruba kali na mbaya ambazo zingewapiga na kuwajeruhi vibaya wafuasi wake katika zama zijazo za giza na mateso. Yesu anaona picha halisi ya watu wake wanavyoenda kutendewa. Angalia maneno haya, anaendelea kusema, kwa maneno machache yenye umuhimu mkuu alitabiri namna ambavyo watawala wa ulimwengu huu wangeligawa kanisa la Mungu. Anaona picha ya kanisa linachoenda kutendewa kwa sababu ya kushika msimamo. Na ndio maana ukisoma msimamo wa hili kanisa la Smyrna utaona kwamba walikuwa wenye msimamo. Alipokuwa anauliwa huyu ananyanyuka, huyu anaendelea kufanya kile ambacho Mungu amemwagiza. Anaendelea kusema, kuna maneno mazuri hapa. Anaendelea kusema, anasema wafuasi wa Kristo lazima, yani pigia mstari neno lazima. Anasema wafuasi wa Kristo lazima wapitie katika njia ile ile ya aibu na fedheha, shutuma na malaumu na mateso ambayo Bwana wao alipitia. Yaani kwamba ni lazima tutapitia njia ile ile, barabara ile ile ambayo Yesu alipita, ndiyo na sisi tunapita humo. Nisipopita humo nimekataa kuokolewa. Tutaelewana mbele ya safari. Yaani nisipopita alipopita Yesu, nimekataa kufanya nini? Kuokolewa mwenyewe. Maana Mungu halazimishi. Hili lazima tuelewe kwamba Mungu ametupatia uchaguzi. Na hapa ndio wanadamu tunafikiri kwamba Mungu anatulazimisha. Hapana. Yaani kati ya kitu ambacho Mungu amekiacha ndani ni uchaguzi, mwenyewe nichague. Ndiyo maana hata mbinguni malaika waliachiwa uchaguzi kabisa wao wenyewe kwamba wachague, waliachiwa uchaguzi wamchague shetani au ni Mungu mwenyewe. Akawapa uchaguzi, wakachagua. Anaendelea kusema, anasema uadui na uhasama uliolipuka dhidi ya mkombozi wa ulimwengu ungedhihirishwa dhidi ya wote watakaoliamini jina lake. Sentensi za muhimu sana. Narudia sentensi. Uadui na uhasama uliolipuka dhidi ya mkombozi wa ulimwengu ungedhihirishwa dhidi ya wote watakaoliamini jina lake. Maana hiyo kwamba kila atakayeamua kweli kutembea katika barabara ambayo Kristo alisema, lazima watakutana na haya wapendwa. Wengine wanahisi kwamba tunayaombea. Hapana, hatuyaombei. Yaani huu ubatizo aliobatizwa Yesu Kristo Wa mateso lazima tu tutapita huko ili tusafishwe. Na haya masomo haimaanishi kwamba tunaogopeshana, tunajenga msimamo wa kuisimamia kweli, tusiogope hata kama ni kufa, tuwe tayari kufa kuliko kutenda nini? Dhambi. Nilielezea kidogo kwamba habari, sikuelezea hapo kwa habari ya wana matengenezo. Wapendwa, niligusia tu kichwa cha somo wana matengenezo. Wenzetu walikuwa na msimamo ambao uliwafanya wao kupita katika barabara aliyopita Kristo. Kuna watu katika historia wanaitwa Waldenses. Nenda ukatafute historia utawapata katika hiki kitabu, wamo Waldenses. Na kati ya watu ambao nabii alihangaika sana kupata historia yao ni hawa. Yaani Waldenses walipigwa kiasi kwamba hata nyaraka nyingi zikachomwa. Kwa hiyo hata kubaki na ile kwamba kujua historia yao ilikuwa ni kazi. Lakini Mungu kwa uaminifu akampatia mtumishi wake, tukapata dondoo zilizobakia juu ya Waldenses. Utakuta Waldenses na Waldenses hapo wanafanana majina. Sasa utaanza kuona hii sentence kwamba lazima tupite ile ile barabara ya mateso. Ukisoma tu hapa nyuma anasema hivi, ngoja nisome kidogo alafu tuje kwenye maandiko matakatifu tuone walichofanyiwa hawa watu. Anasema, angalia hiki ambacho anasema, mateso haya yaliyoanzishwa na mfalme Nero, kilikuwa kipindi cha mfalme nani? Anasema wakati wa kifo cha ushindi wa Paulo yaliendelea kuongezeka ukali zaidi au kupungua ukali kwa karne nyingi. Wakristo walishtakiwa kwa kusingiziwa kutenda uhalifu na kuogopesha sana na kutangazwa kuwa chanzo cha majanga makubwa, yaani njaa, tauni na tetemeko. Na pale walipogeuka kuwa watu wa kuchukiwa na kutuhumiwa na watu wengi, watoa habari hizo za uongo walikaa tayari kwa ajili ya kuwasaliti Wakristo hao wasio na hatia kwa ajili ya kujinufaisha. Sasa hiki kitendo wenzetu walichofanyiwa, wapendwa, kinaenda kujirudia. Ndio hapo nataka nikazie sana, maana historia inajirudia. Historia inafanya nini? Inajirudia. Anasema watu wengi walitia muhuri ushuhuda wao kwa damu yao, watu waungwana na watumwa, matajiri na maskini, wenye elimu na wasio na elimu, wote waliuawa bila huruma. Sasa hawa walifanyiwa hicho kwa sababu ya kumtii nani? Wapendwa, kama hakuna changamoto katika Ukristo wako na wangu, hatuishi katika maagizo ya Mungu. Unaweza ukasema kwa nini nasema hiyo sentensi au na maana gani? Najiombea changamoto. Yaani kwamba namaanisha kwamba tutakaposimama dhahiri katika Kristo, shetani anaongeza maradufu, maana anajua amebakiza wakati mchache. Sisemi hayo maneno yangu, ni maneno yapo tu hapo sura hiyo utangulizi kabla ya kwanza, utayasoma hapo hapo kwenye hicho kitabu, kwamba historia ya mambo yaliyopita yanaenda kujirudia kama yalivyo, isipokuwa tena na kazia, pambano letu litakuwa kali kuzidi lililofanya nini. Kitabu cha Waebrania, tuone wenzetu walifanywa nini. Waebrania 11. Waebrania 11 tuanze mstari wa 36. Wapendwa, tusikilize haya wenzetu waliofanyiwa, tuone kwamba kuna umuhimu gani wa kuishi kweli. Anasema Waebrania 11:36, wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. 37, walipigwa kwa mawe. Nani alipigwa kwa mawe? Stefano. Anasema walikatwa kwa misumeno. Angalia wapendwa, haya mateso. Anasema walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya. Fungu la 38, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao, watu ambao hata ulimwengu haukustahili kabisa kuishi nao.
Lakini anasema walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Hebu ona wenzetu walivyofanya. Sasa tuone walikamilishwa au bado. Twende fungu la 39. Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea nini? Hawakuipokea ahadi. 40. Kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasifanye nini? Yaani maana yake tunapita barabara ile ile. Unajua unaposoma, naombeni tusikizane vizuri, maana wengi wanafikiri kwamba unapozungumzia mateso, yaani maana yake kwamba kama Paulo aliuawa kwa upanga na mimi nitauawa kwa upanga. Tunapozungumzia barabara ya mateso, hayo yote yapo, ila lazima kuna mateso ya namna fulani. Kila anayelikiri jina la Yesu Kristo lazima afanye nini? Ayapitie. Na ndio hapa wengi wamerudi nyuma, kwa sababu wakiambiwa kwamba Ukristo ni raha, akipokea Ukristo alafu mwisho wa siku akaanza kupata magumu, anaacha Ukristo. Anasema mbona huku sikuambiwa hivi? Kwa anaacha nini? Ukristo. Nabii anasema ni kitabu fulani nimekisahau, la nukuu yake naikumbuka vizuri. Waliosoma wanaikumbuka tu hata nikisema. Anasema kwa nini mateso yamepungua ndani ya kanisa? Nani aniambia maisha ya kusoma kwa sababu gani? Karibu.
Watu wamefanana na dunia.
Ndicho hicho. Watu wa Kristo wa leo tumefanana na ulimwengu. Hata maandiko ya awali sura inayosema ushirika wa kanisa na ulimwengu hapo utaikuta nadhani maeneo haya kwamba kwa nini mateso yamepungua kanisani. Nabii anasema Wakristo tumekubali kuungana na nini? Na dunia. Kwa sababu tunaona katika Yohana 17 Yesu anasema tukiishi kama alivyotuelekeza dunia itatupenda. Hapana, amesema itatuchukia, ulimwengu utatuchukia. Kwa sababu sasa tunaishi kama wanavyoishi walimwengu, tunavaa kama wanavyovaa walimwengu, tunakula, tunanyoa, tunafanya kila kitu kama walimwengu wanavyofanya. Ndiyo maana hiyo vita, wapendwa, haitatokea, itakuwa ni maneno. Na nabii anamalizia kwa kusemaje? Anasema hebu kanisa liamke, hebu kanisa lianze kusimamia kweli. Anasema ndipo moto wa mateso utafanya nini? Utawashwa. Yaani maana yake kwamba hatujaamka kuisimamia nini? Kweli. Wangapi wameshaisoma hiyo nukuu? Siko peke yangu. Kwa hiyo ni kweli hicho kitu kimeandikwa. Kwa hiyo tutapitia mle mle. Sasa unaweza ukasema kwamba inakuweje? Wapendwa, tutakaposoma haya mafunuo ya mateso yanayokuja mbele, unaweza ukatamani hata ufe leo. Yaani kwamba bora sinife leo nisikutane na hizo yaani sifike huko. Yaani sifike huko. Kwa sababu dhiki inayokuja itakuwa ni kali mno, wapendwa. Danieli 12:1. Hapa nakuonyesha tu, hatuogopeshani, yaani nakuonyesha kwamba hata kama sio wewe, ila kuna watu watasuffer persecutions mbele ya safari. Danieli 12:1. Danieli, kitabu cha Danieli, Danieli 12 mstari wa kwanza. Uone wenzetu watapitia kitu gani, lakini sio wenzetu, maana yake inaweza ikawa hata sisi, maana hatujui. Anasema Danieli 12. Nilisema siku ile kwamba matukio yanayoenda kuifunga historia ya ulimwengu yanaenda kwa kasi. Kwa hiyo inaweza ikawa yani haraka iwezekanavyo kuliko unavyofikiri. Maana tukazungumzia mfano wa corona ilivyoibadili dunia kwa kasi, na nabii alikwisha kusema kwamba matukio yanayoenda kuifunga dunia yatakuwa ni kwa spidi. Yaani dakika moja tu mtazamo ushakuwa mwingine. Kwa hiyo sasa hivi ni taratibu, lakini kidogo tu tunaenda kwingine. Tupo nyakati za mwisho kuliko tunavyofikiria. Anasema 12:1, wakati huo Mikaeli, Danieli 12:1, wakati huo Mikaeli atasimama Anasimama. Anasema hivi, wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwepo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Maana yake kwamba watakaosimama ni waliokubali kweli kujikana nafsi. Wapendwa, kujikana nafsi maana yake kwamba yani ni kubali hata kufa kuliko kutenda nini? Ndio kujikana nafsi. Wakati mwingine unaweza tu nikasema nijikane nafsi. Yaani maana yake kwamba hata niambiwe unakufa usipofanya hivi, nakuwa tayari, haina shida. Maana Biblia inatuambia tusiogope wauao nini, bali tumuogope anayeua mwili na nini. Kwa hiyo ndio maana sisi yani hatutakiwi wapendwa zamu hii kuogopa kufa. Tukiogopa tukufa, tunaogopa kuokolewa. Unaweza usinielewe, kwa sababu shetani anachoenda ukitumia ni hicho. Akikwama njia zote atakupelekea sababu ya kufanya. Ukikataa tu kuna kifo mbele. Maana yake lazima tu ufanye nini? Unyoshe mkono. Analijua vizuri, usifikiri yeye hajui kwamba hatuogopi kufa, anajua vizuri sana. Na ndio maana anaposema tujikane nafsi, maana yake tukubali kumfuata Kristo hata kama tutapoteza uhai, ili hali tu tunajua kwamba siku ya mwisho nitaokolewa, haina haja ya kuogopa. Kwa hiyo sasa hivi wapendwa, hatutakiwi kuogopa kifo. Zamu hii kama tukiogopa kifo wapendwa, tunakataa kuokolewa. Maana yanayoenda duniani, yanayoendelea duniani taratibu yanaenda kufunga historia nini ya ulimwengu. Ukipata tu muda, kuna somo moja, unajua tunapojifunza hizi habari, kuna mtu nilikuwa napita mahali fulani kule, nikamwambia mpendwa, kuna habari njema za nyakati hizi ila zinapatikana hapa. Sasa yule mtu akaniambia, we jamaa unatafuta subscribers. Yaani kwamba yeye akahisi mimi natafuta subscribers. Yaani kwamba niwe na subscribers wengi YouTube. Nikamwambia mpendwa, sio kusudio langu na hata hilo sina wazo. Ila ninachotaka ni kukupa ujumbe kukuonyesha tupo wakati gani. Ingia mwenyewe angalia hizo jumbe zilizomo, hata kama usipo subscribe. Maana lengo la kusubscribe ni mtu apate masomo yote. Nikamwambia ingia uone jumbe ambazo zinapatikana ili uone tupo wakati gani. Wapendwa, tupo wakati karibu na kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Yaani lazima kweli kiroho tuishi kana kwamba mwisho ni kesho. Yaani mwisho leo mimi, yani huenda jioni nisiwepo.
Yaani sio jioni sasa hivi.
Yaani sasa hivi kwamba ni hata ninapozungumza tu hivi naweza kufanya nini? Kupotea. Sasa ningeishije? Wapendwa, serikali za dunia sio muda mrefu zinaenda kuwa kinyume na serikali na amri za Mungu. Hili ni kama utani, lakini linafanyika kwa uhakika. Ndio maana utaanza kuona, tuligusia tu kidogo kwamba mambo sasa hivi yanayotendeka ni kuitafuta tu amri ya Jumapili. Yaani amri ya Jumapili inatafutwa. Utaanza kuona sasa hivi mambo yote yanayotendeka, ukikataa tu kufanya, wako lazima wakuue. Nadhani nyie mmeshuhudia hapa tu juzi corona ilipotokea, usipovaa tu barakoa, yani watakuua. Kama hatukuona hicho, kuna wenzetu kule, yani kama umekataa kuvaa barakoa wanakutandika kweli. Hata hapa ilikuwa hivyo, benki ulikuwa unaingia bila barakoa. Sasa wengi ukisema hivyo, wapendwa, wanahisi kwamba huyu anaichukia serikali. Na hatujatuma kuwa marafiki wapendwa. Kanisa na serikali havina nini? Naweza nikawa hapa wapendwa ni kiongozi kweli serikalini, lakini ninachotakiwa kuelewa ni kwamba kanisa na serikali havina nini? Uhusiano. Yaani havina uhusiano. Wenzetu walichokipinga ni hicho. Kama tunakumbuka uhuru wa dini, kanisa lilikataa kabisa.